Njaa.
Kani chakula tuna
Chakula tunakula, tunalala mzuri. Lakini these ladies wana disappoint sana.
bana, hata mimi kuna mwingine juzi nimemwambia hi, ananiambia hemoglobin.
Eh. Eh. Angalia, sasa demu unamwambia hi, I'm hemoglobin. Yaani ai bwana, mimi inanidunga bana. Sasa tutaumia tu kwa maisha kila mara bana. Eh? Tunajaribu kupush na wanakataa. Tunajaribu nini? Yaani unaona sasa hizi tunatafuta kutafuta chakula. Tumetafuta wanyama, tumewinda, eh?
Kushiba tumeshiba, lakini these ladies bana wanatu disappoint.
These ladies, eh? Ai bana, hao ladies.
Sijui kwa nini tumefanya nini kweli.
Sijui hata sisi tulikosewa hapo ama ni sisi peke yetu ama watu wengine wanapitianga hivyo bro.
Mimi nadhani ni sisi peke yetu.
Sisi peke yetu tunaumia.
Kwa ajili watu wengine wanapost tu, wanapost.
Eh. Wanaposta mademo wamemshika. Eh bana. Kwani Mungu hakutuhurumia sisi?
Ah. Eh bana, kwani sisi tulikosea wapi bana?
Ai Mungu bana, tulikosewa wapi God? Kwani hutuoni bana, eh?
These ladies bana, they are killing us.
These ladies. Mnatu killing us bana. Why?
Why? Why?
Why? Why you killing us ladies bana? Eh. Tunashindwa tu. Eh? Ukimwambia hi, hi tu na anasema good night, sasa unashindwa. Eh?
Ah.
Ama Mungu angetuumba hii mapenzi, yani ungekuwa anatuona roho yetu, eh? Wanafungua roho kama kitabu, unafungua. Unaangalia huyu ananipenda ama yani bana, ah bro.
Hata kuna mwingine mimi juzi nimetumia hata credit.
Eh.
Alafu ananiambia good night.
Angalia na ametumia credit na anaenda good night.
Aje sasa.
Ah. Mungu why God? Hey bana, eh? Sitaumia bana. Eh?
Kuumia sisi tunaumia.
Tunaumia tu. Eh? Mtu anasema maisha ni ngumu, unamwona amepost na dem.
Na post tu, na post.
Amepost, amefanya nini? Hey. This life is killer. Ay, chunga chunga usiumie bro bana.
Nishaumizwa tayari.
Pole pole tungali tunatafuta, ndio tunatafuta bana. Wasikuumize kwanza bila sura. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Ewe Bwana. Na watu wenye walikuwa wanaimba wimbo, kwani walikuwa wanaimba nini?
Hai.
Ati hakuna Mungu kama wewe.
Ha.
Ah. Hakuna Mungu kama wewe na tunaumia.
Aje sasa.
Aje tu bana, hii life bana. Ah, Mbogi.
Ah, yeah bana.
Oya sio mmechill tu.
Yeah. Sasa hiyo nini mnaimba jameni?
Tumetulia tu. Ah.
Ai bana.
Mnachoma saa ingine pia nyinyi.
Mnachoma bana, mnatokea hii side msituni alafu
Si kuchoma, eh? Hakuna Mungu kama yeye bana. Inabidi sasa tu praise to God.
Sasa mwezi tupiga stori za maana.
simpige hata stori zingine. Sasa stori za Mungu. Sasa unajua maisha tunaelewa ndio, lakini sasa kuna Mungu kama wewe. Na huyu ni Muislamu.
Eh, basi namchange, nambadilisha, I want to change her. Mlete kwa God. Unajua kanisa yetu kuna kuanga na warembo.
We?
Unajua wanaenda skirt full full.
Acha kwanza hao wasichana, hao wasichana, hao
Hao wasichana kwanza hao.
Eh.
wasichana.
Ai.
Sio mtu kusema wasichana wachache ni wabaya.
We kaa chini wewe.
Juzi, acha nikwambie kwanza juzi.
We kaa chini.
Eh, eh.
Juzi kuna dem eti tu ameniambia nimtumie sotano.
Eh. Eh. Eh.
Akuje kutoka nini Namanga eti twende nini KFC na Kitengela.
Eh. Eh.
Kumbe dem amekula nini? Amekula fare.
Wah!
Wacha hiyo.
Eh.
Msee usikii kuna dema amekaa mkejani.
Eh.
Alikuwa amekaa sleepover.
Eh.
Usikie amekaa na mademu watatu.
Eh.
Wamemanga, wamemanga.
Ai, watatu.
Ile tu watatu msee.
Ai, watatu mkusikia watatu bana.
Mi hadi nikashangaa.
Badala ya kuja dem mmoja.
Bana.
Eh.
Ah.
Unajua unaita mmoja wanakuja kama mbogi.
Eh, wanakuja wengi.
Unashangaa kama una invite familia mzima ama ai.
Nani familia mzima and disciple Jesus, disciple Jesus.
Sisi tunafanya kazi ngumu, tunafurahisha sana.
Eh. Nafurahisha kabisa.
Unawafurahisha madem lakini wao wenyewe hata ni magoldiga wengine.
Magoldika bana.
Wacha hiyo.
Eh.
Juzi mwingine nimemtumia hi, ananiambia hemoglobin.
Eh. Eh. Ai.
Aje sasa, na bado nimemtumia pesa ya nguo. Si unajua Idi imekaribia.
Eh.
Hili ndio imefika.
Nimemtumia pesa ya nguo, anakuja sioni nguo ako naye.
Eh. Eh.
Sasa mimi nashangaa hao wasichana wanataka nini bana?
Bana wasichana hata mimi sijui wanataka ni.
They are killing us.
Mimi mwingine namtumia fare anakula.
We?
Alikula, nilingoja. Msee nikang'arisha nyumba, nikapanguza kila kitu, nyumba ikakuwa safi, nikapika marashi, eh. Na ngoja demu anakuja. Eh, msee saa 8, saa 9.
Lakini unajua wanajuaga watu saa ya shida tu.
Eh, ba.
Na mimi nimekuja kunotice.
Ukiona tu dem amekutext hi after 3 days, ujue hiyo next after hi anakuujulia hali kidogo ile
Eh, shida.
Ah ah.
nini hypocrisy.
Eh.
Mimi nimekuwa nikifurahisha madem na pesa za kukopa.
Eh, wa?
Pesa za kukopa.
Unakopa imagine.
Pesa za fuliza.
Nakopa.
Unasikia?
Naoni.
Akikwambia hi, baada ya siku 3 next, I need a favor.
Yeah.
I need a favor.
I need a favor.
Eh, kwanza hao.
Favor.
Favor, ukisikianga favor.
Huyo block, block.
Favor.
Block and report.
Kwanza unajua anasema nini?
Block report.
Ati hi babe. Kwanza anaanza na babe ama honey, I need a favor.
Wanaume favor.
Favor.
At what favor?
Ah.
Unasikia WhatsApp typing. Unaona na type. Hiyo typing haishi. Ah,
Yeah.
Ukishamtumia anaenda offline.
I have problems, you know, I love you so much.
anaenda off. So much. No my analeta
Walai, lakini utubeba ndogo sana.
Eh, wanatutesa bana, wanatutesa.
ndogo at my parent are not supporting me. Bana nako na wazazi anataka kuwa mzazi wake bana.
Sasa alikuwaje mkubwa mpaka akafika hapo kama wazazi wake wamsupport?
Bana. Lakini hawa madem pembo kitu wape punishment.
Lakini siku hizi tena
Si ndio?
Ndio hiyo, ngoja, huyu amekuja na idea.
wanapenda wababas. Unaona wababas?
Mimi nimekuwa na idea bro.
Huyu ameleta idea.
Lakini kuna wababas tena.
Kuna wababa.
Hiyo ndio shida.
Sasa ndo
Sasa shida.
Unajua unaweza jaribu kuwapea punishment wababas.
tunataka.
Wababas wanawasupport na mapesa manini.
Bado wanasupport.
Sasa hebu niambie idea yako.
Mimi naona kuna solution.
Aha.
Ama madem na kando watafute solution. Sasa hii nitaka hii idea, nyinyi mlete solution tuchanganye kwa solution mo. Si wote twende tufanye hao madem, kila mtu afanye dem yake hivyo.
Labda sasa kama wanaume waoe sasa, mimi naona hivyo.
Tuoe tu.
Mimi naona
Tuwapee mimba.
Waoe tu mara moja.
Hata unampea mimba anatoa.
Ama mimba tu.
Ah ah, toi unakipiga bola anatulia.
Ndio hiyo unamdanganya,
Anatulia.
Anatulia.
unamdanganya.
Hiyo ni si ndio?
Ukipiga bola anatulia.
Ama
Ukipiga bola anatulia.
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 ukipiga ball unaacha.
Unamwacha.
Hiyo ndio solution.
Oh, unampiga ball unaruka story.
Kwa hivyo ukipiga ball
Unaacha.
Unaacha.
anatulia, ama hawezi acha ama unaruka.
Ama unaruka. Unaruka.
Unapiga ball unaacha, alafu unatulia. Unatafuta mwingine hivyo
Unatulia wa coach.
Unatulia tu.
hivyo hivyo eh.
Unatulia tu, unapiga ball, unatulia tu.
Ah. Sasa wa 10 nimeona. Hii solution, best solution ni hiyo. Tupige ball.
Tumefunga, tumemaliza.
Solution ni
Hiyo ndio tumemaliza.
Piga ball.
piga ball,
Unatulia.
At solution nini? Piga ball, unatulia.
Piga ball, unatulia.
Unatulia.
Ah, twende tumepata solution bana.
Sasa si
Hapo tutachekiana wakubwa.
Sasa tutachekiana
wazi wazi.
Ah, siku moja bana.
wazi.
Haya.
Mkiongea.
Kwanza sijakwambia Lisa, umekuwa aje?
Nimekuwa poa.
Umekuwa poa?
Mm.
Sijakwambia kuna huyu kijana anaitwa kwa nani? Brayo. Si unamjua? Wewe unamjua?
Ah, watu wote wanaitwa mabrayo ex.
Eh.
Au kazi yao vijana wa siku hizi ni kutumia tu wasichana. Hakuna kitu ingine.
Kazi tu ni kutu. Na alafu sasa sisi tukitaka kwenda kwa baba kwa like, oh, they are jealous, oh, kidogo kidogo.
Ah, wanasema siku hizi tunaomoka na mababas.
Na kwani if they don't have money kwani tunapaswa kwenda wapi?
Kazi ni kuweka watu mimba na kuwaacha. Hao vijana wa siku hizi.
Hey, tutawaacha. Sisi ni watu tunataka pesa, hakuna kitu kingine. If they don't provide we leave them alone.
Eh, kazi yao ni kuweka tu watu mimba.
Wakae na huko. Kwanza Brayo, kwanza unamjua yule Brayo?
Ah, kwanza mtu anaitwa Brayo, Brayo ni kama jina ya laana.
Kevo, Kolo, kina sijui anaitwa kwa nani hao wengine?
Ni kama jina ya laana kwa sababu ukisikia mtu anaitwa hizo majina, kwanza Brayo ni kama mtu alilaniwa, hata mamake unashindwa au anafikiria akimpa hiyo jina.
Aha. Yaani unapata tu mtu afikiri kazi tu na kidogo kidogo, oh, you are the one I want, sijui kidogo kidogo, oh, I wanna what, kidogo kidogo, kisha kuweka mimba, ndio hivyo washatoka, na ndio hivyo wameruka hiyo mimba.
Ni wanasema tu ni mimba tu anakuweka na kuacha hao vijana wa siku hizi.
They don't have to take, hatakange responsibility.
Ndio maana siku hizi unaonanga mimi na deal na wababa, mambo ya vijana sitaki.
Ala, ushaomoka eh?
Kazi yao ni we, lazima eh.
Ushampata? Sio wewe, hata mimi nitatafuta, imagine.
Vijana kazi yao ni
Itabidi.